Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kuweza kuupata. Thank you so much, thank you for subscribing. Asante kwa kuweka notification on. Uhondo utakaposhuka wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kuweza kuupata. Taarifa zinaarifu kwamba pale katika eneo bunge la Isiolo Kusini tarehe 26 mwezi Februari mwaka huu huenda pakawa na vuta ni kuvute tofauti sana aina ya kwake. Kwa nini? Hiyo ni siku ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Isiolo South. Hii ni baada ya mbunge wa eneo hilo Honorable Tubi Bindu Mohamed na ambaye alikuwa anajulikana maarufu sana kama Mohamed Tubi kuweza kuiaga dunia. Tubi aliaga dunia mnamo Novemba 12 mwaka jana alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi Hospital moja kwa moja. Lakini kutokana na hilo sasa lazima eneo lile litapata mbunge mpya. Hata hivyo, majuma machache yaliyopita ndugu yake ama mtoto wake Mohamed Tubi na ambaye anajulikana kama Tubi Mohamed Tubi aliweza kupewa basi nomination na chama cha UDA. Yes. Mtoto wake huyu ni mtoto wa the former MP. Huyu ni mtoto anajulikana kama Mohamed Tubi. 2 weeks ago alipewa nomination na chama cha UDA kwamba atawania eneo bunge lile, lakini leo chama cha Jubilee nacho kimemteua dadake Mohamed Tubi na ambaye pia ni bintiye aliyekuwa mbunge Mohamed Tubi. Tunaelewana mpaka pale? Yes. Binti huyu na ambaye ameteuliwa anajulikana kama Bina Mohamed Tubi. Hivyo itakuwa ni kati ya Bina Mohamed Tubi dhidi ya Tubi Mohamed Tubi. Hawa ni ndugu na dada. Inakuwaje? Ndiposa kiti hichi kinazua mihemko aina ya kwake. Sasa wachanganuzi aina mbalimbali wameibua hisia mbalimbali kuhusiana na swala hili wakisema hata kama kuna mzozo aisee, isikuwe mzozo kifamilia, utatatuliwa kisiasa. Juu manake dada huyu Bina Mohamed Tubi yeye atawania kwa tiketi ya chama cha Jubilee, huku Tubi Mohamed Tubi na ambaye ni nduguye sasa naye atawania kwa tiketi ya chama cha UDA. Sasa hapa tunasema ni vita vya kifamilia, wanagombania nafasi. Dada huyu yeye alitangaza nafasi hiyo moja kwa moja na akasema kwamba yeye angehitaji kurithi mikoba ya babake kuweza kuongoza wana Isiolo South. Lakini hata hivyo, naye nduguye pia alikuwa ameonyesha nia hiyo, huku akiisaka tiketi ya chama tawala cha Jubilee, cha UDA na akawa tayari ameshapewa tiketi, lakini hilo halikumzuia dada yake kuweza kusaka tiketi ya chama cha Jubilee, na hivyo leo Bina Mohamed Tubi amekabidhiwa rasmi tiketi ya chama cha Jubilee. Inakuwaje? Hata kama kuna mizozo ya kifamilia, bora kuitatua ki nyumbani au kisiasa tu. Wawili hawa kuwania kiti na ambacho kiliachwa na baba yao ni tamaa ya uongozi au kweli wana nia ya kuweza kuwasaidia wana Isiolo South? Ndio maswali mengi watu wanaibua, wengine wakisema itabidi atakayewania hata kama ni kwa chama cha Independent basi apewe kiti kile. Juu manake inaonyesha kwamba hapa ndugu na dada wanatamaa sana, kiwango cha kwamba hawawezi wakaelewana, kila mmoja anang'ang'ania nafasi ile kwa tiketi ya chama tofauti. Wewe unasemaje kwenye comment section? Wacha comment ya kwako kuhusiana na hilo. Je, hapa ni kutafuta uongozi au ndio tamaa ya uongozi hapa, au kweli wote wana wito wa kuongoza wana Isiolo South? Comment section, wacha comment ya kwako moja kwa moja, na kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, kama kawaida tunasema usubscribe, uweke notification on ili uhondo utakaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kuupata.